Dawa zozote za kustimulate na kuchochea nguvu, aidha usichoke au ucheze kwa dakika zile zile na vitu kama hivyo.
Za kuongeza nguvu.
Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika kabla ya huu mchezo. Kwa hiyo sasa leo tutashuhudia kama kuna timu ilikuwa nafikiri inajulikana kwamba nguvu zitapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika.
Hii kodi imekuwa ya ndani kwanza. Mimi na maswali mengi. Hii kodi imekuwa ya haraka, alafu umetushangaza kutuletea taarifa kama hiyo, taarifa ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuisikia.
Ndio.
Umeitolea wapi taarifa kama hii?
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi pia na vyanzo, na vyanzo vyangu mimi havinipi taarifa muda wowote, nanipa taarifa kulingana na muda taarifa inavyotokea. Kwa hiyo kupitia vyanzo vyangu nimepewa taarifa kwamba kuna vipimo maalum ambavyo vitafanyika vya kung'amua kama kuna matumizi yoyote ya madawa ya kuongeza nguvu kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza kwenye uhalisia wao. Na of course hivi vipimo ni muhimu sana na ni katika criteria ambazo FIFA wamekuwa wakizipigania sana kwenye mpira.
Okay.
Matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu yanapigwa marufuku sana kwenye mpira sana.
Sawa, sasa okay. Sasa
Hii ni taarifa mpya friji bovu. Wewe mzee wa friji ambalo haligandishi ndugu yangu, hii ulikuwa huna najua.
hii ya kupimwa hii. Kijana wangu si nimemrithisha friji siku hizi. Kwa vitu vigumu kama hivi kuna wakati mimi pia huwaga na limitation zake.
Okay.
Yeye sasa hivi hana limitation. Kwanza huyu anakoishi, huyu unajua anakoishi. Bana, ni kweli of course ni jambo zuri na mimi pia nafurahia. Lakini paka uone watu wanataka kufanya hivyo vipimo. Wamepata viashiria na kuna hizo dalili.
Kuna dalili?
Yaani sio tu, ngoja niwaambie kitu kimoja bwana Friji. Mimi nikupe tu utajua mwenyewe.
Pasua. Pasua baba.
Katika ile kikao cha usuluhishi kuna timu moja wapo ilipendekeza ifanyike hivi vipimo. Na sioni kama ni jambo baya, ni vipimo vya kawaida ambavyo vinafanyika duniani kote. Na hata kuna mchezaji barani Ulaya ameshawahi kufungiwa, Paul Pogba, nafikiri watu wanamjua. Alikuwa bandi kwenye mpira kwa sababu ya mambo kama haya. Alikutwa positive. Kwa hiyo katika kile kikao kile ndio kulipendekezwa baadhi ya viongozi wa vilabu ambao naweka secret kwamba walipendekeza kufanyike vipimo vya anti-doping test, na sioni kama ni jambo baya. Kwa hiyo vitafanyika kabla ya mchezo, na ndio maana mnaona mchezo umekuwa na surprise nyingi, reaction za Simba dakika za mwisho wanakuja kutangaza mechi inachezwa, lakini vile vile kumekuwa kuna mabadiliko mengi ikiwemo mambo ya waamuzi. Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, unanielewa? Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa planned.
Kwa hiyo tuseme pia kuahirishwa kwa dabi ile ya tarehe 8 ina negativity na positivity zake.
Yeah.
Yaani negative yake ni kwamba watu wamekosa ladha ambayo watu walikuwa wanahitaji, lakini faida nyingine imeibua mambo mengi sana ambayo pengine yasingefanyika mara baada ya ile dabi kuchezwa. Mfano kama hii hapa, mara baada ya dabi kuchezwa ile jambo lisingefanyika. Lakini pia hii kuleta waamuzi kutoka nje, tena waamuzi bora kabisa kutokea nchini Misri, maamuzi amechezesha hadi nusu finali ya AFCON, mechi ya South Africa na Nigeria, maamuzi ambaye amechezesha mechi ya finali ya Egypt Super Cup ile ya Ahly pamoja na Zamalek, maamuzi ambaye amechezesha mechi za World Cup za vijana, leo ameletwa hapo kwa gharama kubwa.
Na Zamalek.
Jana nilikuwa naongea na Nasoro Hamduni, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Wa kamati ya waamuzi. Yeah.
Nimeongea naye karibia dakika 20 kwenye kipindi. Nikamwambia kwa nini mmefikiria hivyo, akasema ni jambo ambalo walikuwa wanalihitaji muda mrefu, lakini pia wanataka
Dawa zozote za kustimulate na kuchochea nguvu, aidha usichoke au ucheze kwa dakika zile zile na vitu kama hivyo.
Za kuongeza nguvu.
Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika kabla ya huu mchezo. Kwa hiyo sasa leo tutashuhudia kama kuna timu ilikuwa nafikiri inajulikana kwamba nguvu zitapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika.
Hii kodi imekuwa ya ndani kwanza. Mimi na maswali mengi. Hii kodi imekuwa ya haraka, alafu umetushangaza kutuletea taarifa kama hiyo, taarifa ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuisikia.
Ndio.
Umeitolea wapi taarifa kama hii?
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi pia na vyanzo, na vyanzo vyangu mimi havinipi taarifa muda wowote, nanipa taarifa kulingana na muda taarifa inavyotokea. Kwa hiyo kupitia vyanzo vyangu nimepewa taarifa kwamba kuna vipimo maalum ambavyo vitafanyika vya kung'amua kama kuna matumizi yoyote ya madawa ya kuongeza nguvu kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza kwenye uhalisia wao. Na of course hivi vipimo ni muhimu sana na ni katika criteria ambazo FIFA wamekuwa wakizipigania sana kwenye mpira.
Okay.
Matumizi Ya madawa ya kuongeza nguvu yanapigwa marufuku sana kwenye mpira sana.
Sawa, sasa okay. Sasa
Hii ni taarifa mpya, friji bovu. Wewe mzee wa friji ambalo haligandishi, ndugu yangu, hii ulikuwa huna najua.
hii ya kupimwa hii.
Eh.
Kijana wangu si nimemrithisha friji siku hizi. Kwa vitu vigumu kama hivi kuna wakati mimi pia huwaga na limitation zangu.
Okay.
Yeye sasa hivi hana limitation. Kwanza huyu anakoishi, huyu unajua anakoishi.
Eh?
Bana, ni kweli of course ni jambo zuri na mimi pia nafurahia. Lakini paka uone watu wanataka kufanya hivyo vipimo. Wamepata viashiria hivyo.
Kuna dalili?
Na kuna hizo dalili.
Yaani sio tu, ngoja niwaambie kitu kimoja bwana Friji. Mimi nikupe tu utajua mwenyewe.
Pasua. Pasua baba.
Katika ile kikao cha usuluhishi kuna timu moja wapo ilipendekeza ifanyike hivi vipimo. Na sioni kama ni jambo baya, ni vipimo vya kawaida ambavyo vinafanyika duniani kote. Na hata kuna mchezaji barani Ulaya ameshawahi kufungiwa, Paul Pogba, nafikiri watu wanamjua. Alikuwa bandi kwenye mpira kwa sababu ya mambo kama haya. Alikutwa positive. Kwa hiyo katika kile kikao kile ndio kulipendekezwa baadhi ya viongozi wa vilabu ambao naweka secret kwamba walipendekeza kufanyike vipimo vya anti-doping test, na sioni kama ni jambo baya. Kwa hiyo vitafanyika kabla ya mchezo, na ndio maana mnaona mchezo umekuwa na surprise nyingi, reaction za Simba dakika za mwisho wanakuja kutangaza mechi inachezwa, lakini vile vile kumekuwa kuna mabadiliko mengi ikiwemo mambo ya waamuzi. Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, unanielewa? Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa planned.
Kwa hiyo tuseme pia kuahirishwa kwa dabi ile ya tarehe 8 ina negativity na positivity zake.
Yeah.
Yaani negative yake ni kwamba watu wamekosa ladha ambayo watu walikuwa wanahitaji, lakini faida nyingine imeibua mambo mengi sana ambayo pengine yasingefanyika mara baada ya ile dabi kuchezwa. Mfano kama hii hapa, mara baada ya dabi kuchezwa ile jambo lisingefanyika. Lakini pia hii kuleta waamuzi kutoka nje, tena waamuzi bora kabisa kutokea nchini Misri, mwamuzi amechezesha hadi nusu fainali ya AFCON, mechi ya South Africa na Nigeria, mwamuzi ambaye amechezesha mechi ya fainali ya Egypt Super Cup ile ya Ahly pamoja na Zamalek, mwamuzi ambaye amechezesha mechi za World Cup za vijana, leo ameletwa hapo kwa gharama kubwa.
Na Zamalek.
Jana nilikuwa naongea na Nasoro Hamduni, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Wa kamati ya waamuzi. Yeah.
Nimeongea naye karibia dakika 20 kwenye kipindi. Nikamwambia kwa nini mmefikiria hivyo, akasema ni jambo ambalo walikuwa wanalihitaji muda mrefu, lakini pia wanataka kuona